So guys, by the way, Sky Victor is back again kwa content kama kawaida na kuna lot of energy and I'm happy for that girl. So kuna hizi maswali alikuwa anajibu and you guys, you can be crazy, you can be crazy, crazy, crazy. You stay tuned for the next video cause sasa hiyo ndio inabamba. Wacha tumalizane na hii and then pia make sure you watch the next video. So kuna this question ambayo watu waliuliza Sky and it's not ati mtu mmoja aliuliza. When you go through comment section guys, kuna watu wameuliza uliza and yeah, kuna watu wameuliza uliza yani imekuwa repeated mara mingi, so Sky decided to answer that question. And hey, ninataka hata guys, before tuendelee, you just listen to this video ye mwenyewe akiexplain, and then from there sisi guys tutatoa maoni, mtaniambia what you think about this video. So kuna watu walikuwa wanauliza about wanauliza Sky favorite dad wake ni gani, ama baba ambaye ni favorite wake. Remember kuna two dads, there is Tash ambaye ni step dad and there is Kanyari ambaye ni biological father. So watch that video and then from there tutaendelea.
Who is your favorite dad? That's the last question. Let me answer. That's the last question because right now it's 7:15 and that is the last question. Who is your favorite dad? I think I've answered this question before. I don't have a favorite dad. Why? Why? Me, I don't say I am blessed with two awesome fathers. I love them both. They're totally different. Everything, everything, they're different. But I love them. Imagine, I love them so much. Both of them, I love them. Like, I'm spoiled of choice. I'm blessed. I would say that. So I love both of them equally. Because there are so many things. Aki that fought for me. Me, I would say, my baba, even if you see me flexing, oh, school fees is not a big deal, blah, blah, blah. Me, I would say it is a big deal. For removing your money and paying for your child, that's really, I appreciate him. Yeah, even if these small, small things people might think I'm spoiled and I don't appreciate things, me, I really do appreciate what he does for us. Like, yeah, and even my dad, the way he has stayed with us. There's so many things I cannot explain on here, but he's just awesome. The fact that he's still here and everything. So I just love him so much, and we have a special bond. I can talk to him about anything. I'll come back from school, I feel like talking about this to him. He comes, he listens. Anything we need, he's ready to give it to me. And Dani, even Baba, he loves us so much. He do anything for us. They really love us. And I would say my mother left us in good hands, and she wouldn't want to regret. She wouldn't regret because she knows the hands that she left us in was good. And yeah, so I just love both of them so much, and I love you guys.
So guys, mmesikiza vizuri na huyu msichana hajai change all the way kutoka ile siku aliletanga like Tash akameet Kanyari that day. Hata hiyo video iko kwa YouTube channel yake, and then akasema that yeye ana favorite dad. Imagine mpaka leo that girl hajai change mind. Ndo mjue ni mtu wa kusimama na ukweli. Kama hii ni kitu ni ya ukweli, ni ya ukweli, and that means huu msichana hakuna kitu ina like wale like, oh, the dads are nice to these two kids, like ni watu wapo. Hata mmesikia Sky Victor akisema that najua kuna watu walikuwa wanadhani ati Sky ata mention Tash. Wacha nikwambie kitu moja kuhusu msichana. Huyu msichana anapenda sana Tash, wanapenda Tash kabisa, na at the same time wanapenda pia Kanyari. Umesikia kitu amesema, amesema wamekuwa supportive all through, hata mama yao akiwa live walikuwa pale wanawapelekanga out wote, both of them, hmm? Si unaonanga Sky wakiitwa na baba yao wanapeleka out, wanaenda pia na daddy ambaye ni Tash guys, eh? Hmm? Hawa watoto ni watoto wanatreatiwa vizuri cause by the way nilikuambia kitu moja hivi, Tash alikuwa anapakwa matope if at all he was a bad dad ama a bad person, Sky angekaa pale after wamerudi kutoka US, kutoka UK by the way, after ile trip angekaa pale, angeenda aseme yeye anaenda kuishi na Kanyari, but hiyo haikuhappen. Alisema haezi onyesha like ule mtu mama yao akibreathe at the last walikuwa naishi na mama yao, so haezi tu toka ati amejitoa sasa amerudi kwa babake, na hakuna kitu ita change, bado watabaki kwa Kanyari na Tash atabaki kwa their stepdad, so That's why walichoose kuishi pale, na mkasikia Kanyari akisema watoto wataishi na Tash. Ye mwenyewe time ikifika atachukua akaenda wao, but for the time being wataishi na Tash. So au ni watoto like hata Kanyari, yeah, so sasa nimeanza like sasa ile uchafu Tash alikuwa anapakwa, sasa ndio watu wana realize kumbe huyu jamaa alikuwa mzuri. So mimi mambo ya familia na Tash hiyo mimi sijui, but as long as the kids are happy wakiishi na yeye, well and good. Mambo ya familia kama iko watasolve issues zao polepole, but issues za familia hazipaswi kuingililia ati mpaka kwa watoto. You know kids are innocent and yeah. So umesikia pia akisema that mama yetu aliwacha in safe hands. Yeah. So guys, kutokana na hiyo question watu waliuliza na Sky Victor akajibu, sijui umejifunza nini, but for me nimejifunza like it's good kuishi na watoto ambao hata kama si damu yako, hata kama ni step mom ama step dad. This is not only for the step dads, mpaka step moms, cause kuna step moms. So hii ni kutufunza like tunapaswa tuishi na watoto vizuri, wale ambao tumeachiwa, hata kama si watoto wetu tumewazaa. Cause kama wale watoto wangekuwa wanatreatiwa vibaya hii time mama yao alikuwa alive, wangekuwa washafunga mizigo and then wakarudi kwa Kanyari. But kitu inafanyika hata inashangaza watu. The way people were fighting ile time after burial ati, "Oh, we don't trust this man. Oh, Kanyari, come for your kids, they are not safe." Oh, you know. But sasa waliongea wakachoka. But sasa Sky amekuja kuconfirm kila kitu, ku make everything clear that Tash si vile mlikuwa mna msema ati ni mbaya, eh? Ni mzuri, ni mzuri. And Tash, you did a nice job. Endelea kulea wale watoto na upendo vile Betty alikuachia, usiwe wawachilia. Yeah. And another thing nimependa kuhusu Sky, akona respect by the way. She's calm, she's wise at the same time. Umesikia akisema like, oh my God, oh my God, Betty alikuwa ameandaa ule mtoto ni kama tu alikuwa anajua yeye ako kwa safari. Kwa zile maneno anazisema tu ana refer tu kwa mamake. My mom taught me, my mom, you know. Oh my God. Na hiyo ni kitu poa. Hiyo ni kitu poa. Hiyo ni kitu poa. Dani ako mahali safe. Dani akiwa na Sky ako sawa. Kwa zile tabia ziko na Sky ni tabia tu za mamake. Amekopi zote. So guys, mahali tumefikia, pia wewe uniambie what do you think, and usikose kusubscribe pia na you like the video na ushare, si ndio? I hope mpaka hapo tunaelewana, mpaka hapo tunasikizana, hakuna mtu ameachwa nyuma. Pia nijue kitu hii nini imekufunza. Because ni watu wengi watoto wanaachwa orphans, ni wa ndugu yako, but unawaanzishia ile mateso. Huyu mtoto akigrow hata ikusaidia. But for now hata Sky Mungu akimbless, hata kama hiyo time Tash atakuwa na stay na wao by that time, because you know mtu akisha grow, anajipa shughuli hapa na pale. Huyu mtoto akisha grow akuwe na pesa, anaweza hata surprise this man na gari ama nini nini. But kama angekuwa mbaya kwa watoto, kuna vitu angepata, na I'm very sure hawa watoto akiendelea kuonyesha that love, watamsurprise at the end. You wait and see. Ile kelele mingi watu walikuwa nayo wamepunguza, wakupakapaka Tash matope vile hawamwamini akiwa na wale watoto, but unashindwa the kids themselves wako sawa, hawaongei. We, wacha tufikishe hiyo video hapo. Sitaki niongee sana na sitaki kuwa mrefu cause pia ikikuwa mrefu mnachoka. Tufike hapo na mtaniambia what you think.
And before hata tumalize, tupe Tash na Kanyari their flowers. They really really deserve them. 'Cause wamefanya kazi. Wamesaidiana. Hii kitu ilianza tu na watu hawakuwa wanaelewana, but at the end watu wakakuja wakasikizana. Na sasa hapo ndio healing ya watoto inaanza sasa. Sasa hii kukitulia hivi watoto wataheal haraka, but hii fight ya oh, Kanyari alikuwa anasema nitakuja watoto wangu na haingeleta anything. So that is it. Let's meet again.